Anasema eti kuunganisha swala za faradhi inaruhusiwa? Ni mimi rais wa Makonde. Naam mwalimu.
Rais wa Makonde.
Rais huyo.
Basi saluti kwake.
Haya bwana.
Ni kwamba inaruhusiwa kuunganisha sala za faradhi kwa sababu ya dharura maalum. Kwa mfano kama kuna safari, kama kuna kikao ambacho kitachukua muda mrefu ambapo watu itakuwa usumbufu kwao kuacha tena kuja kusali, unaweza ukajamu sala. Lakini hadithi ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo katika kitabu cha Abu Daudi ambayo inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuunganisha sala bila ya kuwepo kwa hofu wala mvua.
Sawa sawa. Wala naam.
Kwa hiyo kama zipo sababu inaweza kuunganishwa, na katika fiqh inaitwa majmuati salati. Majmuati salati iko majmuati taqdim na majmuati ta'khir. Majmuati taqdim ni pale unaposali sala ya baadaye na ya wakati ule wakati mmoja. Kwa mfano ukisali sala ya adhuhuri na alasiri wakati wa adhuhuri, hiyo ni majmuati taqdim. Ukisali sala ya adhuhuri na alasiri wakati wa alasiri inaitwa majmuati ta'khir. Hali kadhalika katika lansha na maghribi, na hizo ndio zinazounganishwa.
Na magharibi.
Kuna sala zinazounganishwa ni hizo mbili mbili, lakini sala ya alfajiri huwa haiunganishwi.